Kenya na Uganda zimetia saini mikataba mipya minane ya maelewano kwa lengo la kuboresha uhusiano wa muda mrefu uliodumu kati ya nchi hizo mbili. Hafla ya kutia saini mikataba hiyo ikifanyika katika ikulu ya Nairobi wakati wa ziara ya Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni jijini Nairobi.
General operation in the field.
Akizungumza katika ikulu ya Nairobi alipofanya mazungumzo na Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Rais William Ruto amesema utiaji saini mikataba hiyo utachochea zaidi maendeleo ya kiuchumi baina ya nchi hizo mbili.
Speak to the strength of the relationship between our two countries, including
Kenya na Uganda zina ushirikiano wa kihistoria uliojikita kwenye mawazo sawa, heshima ya dhati na dhamira ya pamoja ya udhibiti na ustawi wa kikanda.
our membership of the East African Community, that we know that Ugandans and Kenyans are passionate about as much as the rest of the East African
Utiaji saini wa mikataba mipya minane ya maelewano sio tu kwamba utaimarisha ushirikiano wetu, bali pia utachochea maendeleo ya kiuchumi, kuboresha ushirikiano wetu baina ya watu na kuhakikisha uhusiano wetu unaleta manufaa yaliyo dhahiri kwa raia wetu.
and that you and me share common perspectives on how we the relationship between the countries in the East African Community.
Kwa upande wake, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesisitiza zaidi kuhusu ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuhakikisha soko kwa bidhaa za mataifa ya jumuiya hii.
But the big thing is modern economies are built on production of goods.
Zaidi ya unavyozalisha bidhaa na huduma haswa kiviwanda inakufanya kuwa tajiri zaidi kama taifa.
The more goods and services you produce, especially industrially, agriculture and so on,
Lakini unapozalisha bidhaa na huduma, swali linalofuata ni nani anatumia bidhaa na huduma hizo. Suala la wazalishaji na watumiaji linakuwa muhimu katika uchumi wa sasa.
the wealthier you are.
Kwa hivyo tukiona watu na viongozi wakiongea kuhusu vitu vingi na wanakosa kuongea kuhusu soko, unajiuliza nani atanunua bidhaa zako.
But when you produce goods and services, the next question is, who buys what you produce? So the issue of the producers
Iwapo hutajibu hili na unadai kuwa kiongozi, je, vipi?
and the consumers
Sasa hivi tunaamka na kuongea kuhusu soko la Afrika Mashariki na soko la Afrika, na tusipofanya hivyo mustakabali wetu ni mbaya.
is at the center of a modern economy. So therefore, when you see people, market of East Africa, the market of Africa. Because if we don't do that, the future is very bleak.
Rais Ruto aidha ameangazia hitaji la kushughulikia vizuizi visivyo vya ushuru ambavyo vinatatiza usambazaji wa bidhaa katika eneo la Afrika Mashariki ambavyo vimeathiri maisha na mtiririko huru wa bidhaa za biashara.
This occasion reflects the strength and historical partnership between our two nations, anchored in common ideals,
Hafla hii inaashiria ushirikiano wetu wa kihistoria ambao umejengwa kwenye misingi ya pamoja, heshima na udhabiti wa kanda hii. Katika mashauriano yetu na Rais Museveni yamejikita katika masuala yanayoathiri kanda na bara hili.
respect, and shared ambition for regional stability and progress.
Tumesisitiza msimamo wetu wa ushirikiano na kujitolea kuhakikisha kwamba kanda yetu ni yenye umoja na thabiti.
Kenya and Uganda are joined together, not towards a stronger and more integrated region.
Marais Ruto na Museveni wamejadili upanuzi wa reli ya SGR kutoka Naivasha hadi Malaba na kuingia nchini Uganda na ujenzi wa safu mbili za barabara ya Nairobi Nakuru Mau Summit na upanuzi wake baadaye kutoka Malaba. Rais Ruto alikariri kwamba Kenya na Uganda zinalenga kukuza ushirikiano wao ili kukuza masuala ya ushirikiano wa kijamii na kiuchumi.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.